Naam, karibuni tena kwenye uchambuzi. Hii hapa ni Amaa Films. Sasa mara pa mtoto wa kike umepewa mtihani, mchague mama yako ama mme wako, ni yupi ambaye utamtwanga risasi? Sasa mimi nitakachokifanya nitamtwanga risasi mke wangu kwa sababu ninafahamu kwamba nitapata mke mwingine, lakini mama siwezi kumpata mwingine tena kama nitamtwanga risasi. Sasa maamuzi ni yako, utamtwanga nani risasi kati ya watu hao wawili? Sasa tuendelee na uchambuzi wetu. E bwana, nimeweza kukugusia hayo yote ni kutokana na kwamba situation ambayo inaendelea kwenye maisha ya Kevin pamoja na mke wake Tina inahusiana kabisa na hayo maswali mawili ambayo nimeweza kukuuliza. Kwanza lilikuwa ni swali moja tu, utamuua nani kati ya mama yako pamoja na mke wako? Ama kama wewe ni mwanamke utamuua nani kati ya mama yako ama mme wako? Sasa ukijaribu kuangalia Tina, masharti ni kama yamemshinda, yani kiufupi ni kwamba ameshindwa kabisa kumfukuza mama yake pale nyumbani. Sasa Kevin hana jambo lingine la kufanya zaidi ya kuweza kuondoka kwa sababu mwanamke wake ameshindwa matakwa yake. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mama ni wa muhimu zaidi kuliko mme kwa Tina. Hiki ni kitu kizuri na ninampongeza Tina kwa sababu anampenda mama yake kama jinsi ambavyo mimi ninampenda mama yangu pia. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue na tuvifahamu ni kupitia sini hii hapa ya Kevin pamoja na rafiki yake Neri. Unajua kwenye maisha siku zote unatakiwa kuwa na rafiki ambaye anakushauri mambo mema. Sasa ukijaribu kuangalia urafiki wa Kevin pamoja na Neri ni urafiki ambao uko salama zaidi kuliko urafiki ambao Tina yuko nao pamoja na mwenzake ambaye wanamuita Amina. Ule ni urafiki wa kinafiki. Sasa Kevin bwana ameamua kitu kizuri sana, yani kuweza kujiajiri mwenyewe ni kazi nzuri kwa sababu kazi kuzitafuta inakuwa ni kazi, lakini ukishapata kazi pia mambo mengine yanaweza yakawa kazi zaidi. Lakini ukijiajiri inakuwa ni vyepesi sana kwa sababu unafanya kazi yako mwenyewe. Sasa bwana Kevin ameamua kujiajiri. Ni kazi gani ambayo anataka akaifanye? Mwamba kasema kwamba anataka akashone viatu. Lakini je, ndugu mpenzi mtazamaji, unafikiri kwamba hiyo kazi itaweza kumuingizia kipato na kuweza kumfanya apate mahitaji yake na aweze kurudi kwenye familia yake, yani kwa mke wake Tina? Tunafahamu hii ni kazi ambayo inaingiza kipato, lakini mwisho wa siku unaweza kuishia pesa ya kula tu. Basi hapo ndipo mambo yatakapokuwa kwenda kuwa magumu kati ya ndoa ya Tina pamoja na mume wake Kevin. Lakini pia utakuwa umeona jinsi ambavyo Tina aliweza kumnyoshea kidole, yani alimkasirikia binti ambaye wanamuita Amina pindi ambapo Amina alijaribu kumzungumzia vibaya Kevin, yani alimuita Kevin kwamba ni maskini jeuri. Sasa hii kauli iliweza kumkasirisha moja kwa moja, utajua kabisa kwamba Tina anampenda sana mume wake kuliko maelezo, yani yuko radhi kugombana na mtu yoyote yule. Haya, sasa tuje huku upande wa pili. Kevin angalia, aliweza kuambiwa maneno haya haya kwamba ni maskini jeuri na rafiki yake Nelly, lakini hakuweza kukasirika. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mke wake Tina anampenda sana mme wake kuliko jinsi mme wake Kevin anavyompenda Tina, kwa sababu mwamba Kevin alipoambiwa kwamba yeye ni maskini jeuri na rafiki yake Nelly alichukulia poa tu, yani alichukulia ize. Lakini pindi ambapo mke wake Tina aliambiwa na rafiki yake Amina ya kwamba Mr. Kevin ni maskini jeuri, ni maskini mbishi, aliweza kukasirika sana. Lakini hapo utajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa love percentage, yani ni asilimia katika mapenzi. Yani kiufupi ni kwamba mwanamke anapenda kwa asilimia za juu zaidi kuliko jinsi ambavyo mwanaume anapenda mwanamke. Naam, lakini pia kuna kitu kimoja ambacho kama ulikisikiliza kwenye mazungumzo ya Kevin pamoja na rafiki yake Nelly, ni kitu ambacho kitakuwa kimekugusa na kimekufurahisha sana. Ni kwamba Nelly alimshawishi Mr. Kevin kwa sababu hapo alipo anataka kuanzisha biashara lakini hana mtaji. Sasa Nelly akamwambia ni bora aende kwa mke wake akamwombe mtaji aweze kufanya biashara. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha zaidi na kimenifanya niweze kuamini kwamba Kevin anatumia akili kubwa zaidi ni kwamba kama atakwenda kutumia ama kuchukua pesa, yani kuchukua hela ya mtaji kwa ajili ya kuanzisha hiyo biashara yake kutoka kwa mke wake, ni sawa na kujirudisha tena nyumbani kwake. Yani hakuna maana tena ya kukimbia nyumbani kwa ajili ya kuja kutafuta maisha, yani hakutakuwa na maana yoyote. Sasa kama ulivyoweza kuona ni kwamba Kevin amemjibu sana kisomi Mr. Nelly. Hayo ni mambo ambayo tunataka kujifunza, yani tunatakiwa kuyajua kabisa katika maisha. Lakini kuna kitu ambacho nimekifurahia sana Kwenye tamthilia hii hapa. Nafikiri wewe ni miongoni pia mwa watu ambao utakuwa umeenjoy kuitazama episode hii, kwa sababu ukijaribu kuangalia mandhari ya episode hii hapa iko vizuri kabisa, yani mazingira ambayo wametumia kushoot hii scene ama hii episode yako fresh kabisa, yani yanaendana na jinsi ambavyo matakwa ya script yalivyokuwa yanasema. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, je, Mr. Kevin atafanikisha swala zima la kuchukua hiyo kazi yake na kupata mafanikio makubwa ili aweze kurudi? Hiki ni kitu ambacho watu wanafurahi, lakini pia watu wanapenda kuona Kevin ameanza kazi yake rasmi ili waweze kuona kama hiyo kazi yake itaweza kumfanya aweze kupata heshima kwenye ndoa. Sasa pia kuna kitu ambacho utakuwa umekiona hapa, ni kitu ambacho watu wengi walisubiri kwa muda mrefu kiweze kutokea na leo kimeweza kujiri. Ni kwamba binti ambaye anaitwa Pipi kinakwenda kumlamba muda si mrefu, yani amejikunja kunja hapo pindi ambapo alikuwa amekamatwa, yani ni kama vile panya kabanwa na mrango, yani anajikunyata kunyata tu hapo, hana la kuongea, lakini hajakamatwa bado. Yani kiufupi ni kwamba kama ni kesi mahakamani lazima Maya atashindwa kwa sababu ushahidi hana wa kuweza kumfunga binti ambaye wanamuita Pipi. Kwa hiyo moja kwa moja hapo ni kwamba anakisia tu, bado hajawa na uhakika. Sasa makosa ni ya Pipi, wasiwasi wake ndio uliomfanya binti ambaye anaitwa Maya aweze kuhisi kabisa kwamba rafiki yake anamchiti. Yani kiufupi ni kwamba amefanya kosa la kuwa na wasiwasi. Yani unajua umefanya kitu fulani na hutaki rafiki yako ajue, bado umekamatwa kwenye 18 zake, halafu unaendelea kuonyesha wasiwasi. Aha, yani binti ambaye wanamwita Pipi, mikwala mingi, maneno mengi, utafikiri ni binti ambaye amezaliwa mitaa iliyochangamka kweli, kumbe hamna kitu, ni muoga vibaya mno. Haya, tuachane na hayo, twende mbele, turudi nyuma. Mr. Kevin amegoma kabisa kuweza kurudi nyumbani. Binti atafanya nini? Atamfukuza mama yake ili Mr. Kevin aweze kurudi nyumbani? Hatujui. Tuendelee kuifuatilia. Hii hapa ni Amaa Films.